Niko na pacha wa Simba hapa, tunaelekea kuzungumza zile stori za kimichezo ambazo zimeshika hatamu hivi sasa. Pacha, vipi?
Poa, mambo vipi ndugu yangu?
Vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Bwana kocha mpya ndani ya Msimbazi kutokea kule South Africa, Stellenbosch, CV kubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Matarajio yako ni yapi kwa kocha mpya?
Bwana huyu kocha, kwanza mimi niulize swali moja. Kigezo gani kimetumika kumsajili huyu kocha? Kwa sababu tusio tunafurahia tumepata kocha mpya katoka South Africa, sawa, lakini wametumia kigezo gani? Ukiniuliza mimi nitakwambia huyu kocha ni kama yule Pantev.
Kwa nini kama Pantev?
Kwa sababu gani? Huyu kocha sisi tulicheza naye na Stellenbosch tukamtoa kwenye mashindano. Sawa sawa na yule Pantev. Sasa kigezo gani kimetokea kumchukua huyu kocha? Kwa kweli viongozi, mimi bwana niwe mkweli kabisa. Viongozi wetu bwana wanatuangusha. Kwa sababu gani? Ujue Simba ni klabu kubwa. Unapozungumzia Simba ni namba 5 kwa ubora Afrika. Unapozungumzia Simba ni timu ambayo yenye malengo makubwa. Haiwezekani umchukue kocha ambaye kwenye tournament wewe umemtoa kwenye mashindano, alafu ndo mlete awe ndio kocha wenu. Aisee, jambo ambalo alifikirishi kwa kweli.
Lakini pacha, mbona mapema sana?
Kwa sababu gani? Kama umeweza kumuondoa Pantev, kocha ambaye uliyemtoa na Gaborone, na huyu Stellenbosch umecheza naye, na vile vile Stellenbosch umemtoa kwenye mashindano, kocha akiwa ndio huyu huyu Steven Barker. Sasa leo hii mimi nisimame kwako nikwambie huyu kocha mzuri, kigezo gani unatumia? Ndio maana tunasema viongozi, jamani, kamati ya usajili au kamati ambayo iloendea kumtafuta huyu kocha watoke watuambie kigezo gani, kwa sababu haiwezekani kocha ambaye sisi tumemfunga tukamtoa kwenye mashindano ndio mchukue tuaminishe kwamba tupeleke nusu finali. Mbona wana Simba tunafanya mambo kwa kukurupuka?
Yaani unaamini viongozi wamekurupuka kwa mara nyingine?
Asilimia mia, asilimia mia brother. Huyu ana tofauti na Pantev.
Kwani Pantev walikurupuka?
Pantev tumemtoa kwenye mashindano, alikuwa na Gaborone, tumemfunga. Baadaye kocha ambaye sisi tulomfunga ambaye alishindwa kututoa sisi, tukamchukua tukawa kocha wetu. Sasa tumerudia makosa. Ujue brother, unapofanya kosa itakiwa ujirudie. Ina maana unafanya kosa, kesho unafanya kosa yale yale. Mimi naona bwana, hawa viongozi kuna maslahi ambao wanapata ndani ya Simba, si bure. Si bure. Si bure kwa sababu haiwezekani. Kigezo gani? Aya, okay. Umemtoa Pantev. Si ungekuwa kwa kujifunza hapa? Umtafute kocha ambaye mwenye high profile. Huyu kwenye profile yake unaambiwa alichezea timu ya South Africa. Hajawahi kuwa kocha, hajafundisha timu kubwa zaidi ya Stellenbosch. Sasa leo hii utatuaminisha vipi? Au tusimame tuseme huyu kocha anafaa?
Vipi kuhusu mafanikio ambayo ameyapata chini ya Stellenbosch?
Mafanikio gani? Sisi ndio maana nakwambia tumecheza naye, sisi tumemtoa. Umeelewa? Sisi tumecheza naye tumemtoa. Sasa utasema vipi ana mafanikio wakati si timu ambayo alienda kupata ajira imemtoa?
Ilifika nusu finali kwenye kombe la CAF.
Imefika nusu finali ikatolewa na nani huyo kocha? Kwa sababu ni swali jepesi tu. Ni kocha mzuri, si ndio? Nani alomtoa? Simba. Simba yeye imempa ajira. Ni jambo ambalo la kufikirisha. Jamani, jamani Simba, viongozi wa Simba mmepatwa na nini? Na hii yote mimi najua ni mafanikio ya Yanga. Wenzetu Yanga tunawasema Yanga, lakini wenzetu Yanga pamoja na uongozi wao, Yanga wana uongozi bora na wana mafanikio hususan katika swala la kocha. Unaweza kuona Yanga misimu ya nyuma wamemleta Nabi. Nabi ni kocha mzuri, umeona? Amekuja ameondoka, amekuja Gamondi. Gamondi bado mpaka sasa hivi athari zake zinaonekana kwenye timu ya taifa, kaitwa. Umeelewa? Unaweza kuona hata kocha huyu alokuja huyu mpya huyu ubora wake unaonekana. Kwa so far na sisi tutamani ya mafanikio. Tulete makocha ambao wenye uwezo, tusilete ubabaishaji. Mpira sasa hivi ni mchezo ambao unahitaji uwe serious. Huwezi ukatumia siasa. Huwezi leo hii ukatuambia kocha ambaye tuliomtoa sisi kwenye tournament eti ni kocha bora. Kitu ambacho unatumia kigezo gani? Yaani mtu yote wa Simba akikuaminisha huyu ni kocha bora, hebu muulize swali moja tu ndugu mtazamaji, kwa kigezo gani?
Lakini vipi kuhusu falsafa zake za namna anavyocheza mpira? Mpira wake ni wa pasi nyingi. Inaonekana lile pira biliani kwa wekundu wa Msimbazi kuona imetoka hapa imeenda pale, huenda likarejea.
Unajua mpira wa Afrika ni tofauti na mpira wa Ulaya. Mpira wa Afrika inahitajika kwanza kocha awe na uzoefu. Umeelewa? Huwa hauwezi kujaribu. Tafuta kocha ambaye mwenye high profile.
Hususan katika Simba. Simba jamani, nyie mnaizungumzia, mnaiangalia Simba ni timu kubwa na malengo yake ni nusu fainali kama yenyewe inavyojinadi. Umeelewa? Ama fainali. Sasa inatakiwa usimchukue kocha ambaye akubahatisha. Haiwezekani ukamchukua kocha ambaye ndo kwanza anaanza kutafuta jina, yeye mwenyewe anataka kujipambanua kupitia wewe, alafu uje useme kwamba una kocha bora. Kwa kweli hili jambo sidhani kama lina afya ndani ya Simba
Kwako ni kama kuna
kabisa. Simba tunaweza tukamtaja Ibenge. Simba inahitaji kocha namna ile ambaye tayari ana high profile. Umeelewa? Ambaye tayari kashafanya mambo makubwa na uzoefu. Unapomleta kocha ambaye ndo kwanza ajifunze, kocha ambaye anatamani kutafuta jina, ajaribu ndani ya Simba, ili jambo ndo maana unaambiwa unaenda mbele na kurudi nyuma
kwako mnaenda mbele mnarudi nyuma.
kabisa kabisa. Huwezi ukamleta mtu ambaye ndo anza kujifunza katika Simba. Tatizo nini? Mna matatizo ya fedha? Mnabana matumizi? Basi kama mnabana matumizi, ili jambo la nusu fainali ama fainali muliache haya malengo. Haiwezekani mkama mna malengo makubwa wakati nyinyi wenyewe mko serious. Haya mawazo basi ya kutaka fainali achenini nayo, tubaki hapa kwenye robo fainali, hapa hapa kwenye makundi, alafu ndo anzeni kujaribu mnachokijaribu. Kama kweli mnataka mjaribu, ili swala la kujaribu jaribu makocha, kumleta kocha ambaye nyinyi mmemtoa kwenye tournament, ili jambo halina afya.
Na viongozi bwana, jana kabla ya kocha kutangazwa, viongozi walionekana kwenye mkutano wa waandishi wa habari na mengi sana wameyazungumza. Bila shaka Mangungu mloko mnampigia kelele, kawajibu maswali yenu.
Unajua Mangungu kwanza anatuona si kama watoto wake. Mangungu anapata jeuri sana. Na si tumwambie tu wazi wazi, Mangungu utawafunga wangapi? Utawapeleka jela wangapi? Mangungu, Simba ni kubwa. Umenielewa? Simba ni kubwa. Na si tukwambie tu. Tukwambie mpaka mtu anafikia stage. Maki jana nimemsikia anasema watu watavaa bomu. Mpaka mtu anaamua kusacrifice maisha yake kuvaa bomu, maana yake nini? Amechoka na uongozi wako. Umeelewa? Sasa hebu nikuulize kitu kimoja ndugu mtazamaji. Kile walichokifanya jana hawa Yanga wakisema wana afya akili watakuwa wanakosea. Angalia kwenye uvaaji wao, maneno wanayoongea ni maneno ambayo utashangaa, je, kuna viongozi pale wanaleta comedian, yani wanaleta vitu vya vichekesho kwa kweli. Ongea pointi. Ujue Mangungu huyu, si tumwambie tu Mangungu wazi wazi. Mchunga alijiuzuru. Tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. We Mangungu, ili jambo unalichukulia eti wachezaji. Mangungu unaongea vitu gani? Mchezaji wewe ndio umemleta mchezaji wako. Kumwambia acheze chini ya kiwango ni kawaida. Mchezaji anatafuta hela. Wewe ukimpa maagizo anafanya. Kwa so far tuambie tu. Mangungu usiwafanye watu wanachama wa Simba au mashabiki wa Simba kama watoto wako. Umenielewa? Sisi timu tuna sacrifice kwa ajili ya timu. Hii timu sisi tumetoka nayo mbali. Timu inatuumiza. Wewe unalipwa Mangungu, sisi tunalipwa na nani? Mangungu, unatumia kigezo gani kutubeza sisi mashabiki wa Simba? Unajiamini nini mashabiki wa Simba? Nimemuona juzi anazungumzia, anasema kwamba issue ya umeme. Ujue Mangungu, hakuna mtu yoyote aliyeridhika kwenye ile mkutano. Haujatoa fursa watu waulize maswali. Fursa hiyo ulitoa?
Lakini alieleza utaratibu namna ulivyokuwa.
Mangungu alieleza utaratibu lakini hajatoa fursa. Haiwezekani wewe unaongea watu waongee. Wewe unaongea kama kiongozi, watu wape fursa waulize maswali. Umeelewa? Sasa yeye hebu aseme, je, alitoa fursa ya watu waulize maswali?
Alieleza kwamba utaratibu ni siku 21 kabla inabidi upeleke maoni yako ama maulizo yako kwenye kamati husika ambayo ilikuwa inahusika na mambo hayo pale Simba Sports Club.
Kwa hiyo aliita ile mkutano wa nini? Kama alikuwa na majibu mwenyewe mwenyewe. Ujue unapoita mkutano manake nini? Manake watu inabidi wachangie hoja yao. Umeelewa? Na pale wanachama walikuwa zaidi ya 900. Kwa hiyo ina maana uongee wewe umalize, watu waombe dua ondoke. Kulikuwa kuna haja gani? Kama maamuzi basi si ungesimama ukatoa tu place ukatoa maamuzi. Unaita wanachama kwa sababu mjadiliane. Na of course kuwapa watu fursa ya kuongea. Mangungu, unarudia tena, usiwafanye washabiki na wanachama wa Simba kama wanao.
Hawa ni wanachama na mashabiki wa Simba, sio watoto wako. Mangungu, hii jeuri unaipatia wapi? Si tukwambie, tumwambie wazi wazi. Tarehe 22 tutasoma Albadili. Na mimi niongee wazi wazi. Hii Albadili inawahusu hawa viongozi ikiwemo wewe Mangungu. Na si tukwambie kwenye Albadili Mangungu huwezi kutoka. Hauwezi kutoka. Haiwezekani kuona Simba unaifanya kama leo, kama unaweza kuona umetuletea kocha ambaye ni kocha, mimi siwezi kuambia ni kocha bora. Sikwambii ni kocha bora kwa kigezo gani? Kocha ambaye sisi tumemtoa kwenye mashindano alafu ndio useme kocha bora, unatumia kigezo gani? Na mwana Simba yote ukisema huyu kocha bora kwa kigezo gani? Hebu toa kigezo basi. Haiwezekani tuanze kumsifia. Mimi nakwambia huyu kocha akicheza mechi tatu tutaona ubora wake. Kocha ana kiwango kidogo. Kwa nini mimi nakwambia ana kiwango kidogo? Tumemtoa kwenye tournament. Kocha hajawahi kufundisha timu kubwa yeyote zaidi ya Stellenbosch ambaye si tumemtoa. Utasemaje kocha bora?
Vipi kuhusu kile ambacho kilizungumziwa na viongozi wa wekundu wa Msimbazi, hasa kinachohusu shirikisho la vilabu barani Afrika, na walionyesha kama bado hawajafanya maamuzi ya kujiunga na shirikisho hilo?
Unajua kuna mambo mengine inabidi tuseme wazi wazi. Yule engineer kusema kwenda kuongea kule vile, engineer kwa namna fulani yuko sahihi. Kwa namna fulani. Ndio maana unaona viongozi jana wanasusia mpaka umoja wa ACA. Kwa nini wanasusia umoja? Wamedhalilishwa madudu yao. Na sisi tuambie wazi wazi tu. Tuambie wazi wazi tu. Sisi tutawapongeza, tunampongeza engineer kwa aina moja au nyingine. Kwa nini? Hawa viongozi wana shida. Hawa viongozi warafi wa madaraka. Wanaona aibu kwa sababu wameumbuliwa na FIFA. Umeelewa? Kupitia engineer. Na mimi niwaambie tu, engineer ana baya. Engineer ana baya. Ujue unapoenda kumuumbua mtu, lazima atakasirika. Usidhanie kwamba atakuwa happy kwa sababu wewe umemuumbua, lazima atakasirika. Na mimi nimwambie tu engineer awe na moyo mkubwa wa kuvumilia hawa watu. Kwa sababu ni viongozi ambao sisi wenyewe mashabiki na wanachama wa Simba hatuwakubali. Hatukubali hichi kinachoendelea ndani ya Simba. Anapotokea mtu kwenda kutusemea hususan duniani, tunafurahi
Kwa upande wako ulifurahi baada ya kuona kile kilichotokea kule Qatar?
kabisa kabisa. Dunia ijue kwamba kuna viongozi ni warafi wa madaraka, kuna viongozi hawatakiwi. Mimi nakwambia waamue kujiunga na ACA wa CM. Lakini mimi nikwambie tu mtangazaji, hawa bwana ni aibu tu kukataa kujiunga na AC, na AIC ni aibu, ni umoja wa vilabu, ni aibu tu. Ni aibu tu kwa sababu tayari wameshaumbuliwa. Kwa hiyo wanaona namna gani ya kukwepa hili jambo. Lakini hili jambo lina faida. Kwa nini unakataa umoja? Unapozungumzia ACA, maana ni umoja wa vilabu Afrika. Mnajadiliana mambo mengi kutokana na mchezo wetu wa mpira wa miguu. Kwa nini nyinyi mkatae? Ni aibu ambayo injinia kaenda kuwaumbua. Mimi binafsi nawaambia viongozi, hebu umoja, hebu ungane nao. Haiwezekani mkafanya mambo ya ovyo, watu waumbue alafu nyinyi msuse. Wanachofanya wakina Mangungu na mwenzake mwenyekiti Magoli ni kuona aibu kukataa kujiunga na huu umoja. Huu umoja una faida kubwa na wajifikirie vizuri. Hawajasema kama watu wajiunga watafikiria, lakini ni aibu tu kwa sababu wamefezeshwa. Of course ni aibu. Viongozi wakubwa wanakuwa na uloa madaraka, ni aibu. Kwa hiyo injinia amewaumbua kwa aina moja au nyingine.
Ila wao walieleza kwamba swala lipo kwa viongozi, swala lipo kwenye kiufundi zaidi, maana ukiangalia namna Simba alivyopoteza michezo yake ni maeneo ya kiufundi, lakini sio maeneo ya uongozi. Kwa hiyo injinia alichokisema sio sahihi.
Unajua unapozungumzia kiufundi, ndio maana hawa nyuma mwiko tunawapa kauli ndugu zetu Yanga. Wanasema viongozi wa Simba wana afya ya akili. Unaposemea ufundi, ufundi ni nani? Si viongozi wenyewe? Haya, Mtari nani kamsajili? Nani kamsajili Mligo? Nani kamsajili Nangu?
Injinia ndo kamsajili Nangu au injinia ndo kamsajili? Nyie viongozi ndo mmesajili wachezaji ambao hawastahili kuchezea Simba. Walaumiwe nani? Kwa mantiki hiyo, hawa viongozi hawawezi kukwepa lawama. Hawa viongozi wanaingia kwenye lawama. Unatumia kigezo gani kutoka kwenye lawama wakati wewe ni kiongozi? Mimi niwaambie tu, wajitathmini. Hicho alichofanya injinia ni sahihi. Injinia kwa aina moja ameenda kutukomboa sisi mashabiki. Brother, mimi sio chawa. Umenielewa? Wapo machawa wanajulikana, mimi sio chawa. Injinia mimi nitakwambia apewe maua yake. Hichi alichokifanya ni sahihi. Nao viongozi jana kwanza walivyoongea, walivyovaa, ndio maana nyuma Yanga wanasema wana afya ya akili.
Kwa kuna shida gani?
Kiongozi wa unaongoza taasisi kubwa unavaa vile.
Yaani wewe ulitaka avae vipi sasa?
Vaa vizuri. Vaa vizuri uonekane kama wewe ni mwenyekiti. Vaa vizuri uonekane kama wewe ni unaongoza taasisi kubwa. Unavaa kama Uchebe Yanga. Unavaa kama Kizinga. Vaa vizuri. Umenielewa? Usivae, yani I say, unajua hii Simba sio timu ya mtaani. Simba ni timu kubwa. Umenielewa? Tunahitaji viongozi ambao kuanzia muonekano wao, jinsi wanavyoongea, speech yao, waonyeshe hadhi yao. Umenielewa? Jana nilikwambia wameongea kitu gani utaelewa? Wameongea vitu ambavyo mimi binafsi sijaelewa walichokiongea, kwamba walikuwa wanatuchamba, walikuwa wanapiga madongo, au walikuwa haieleweki, wanafikisha ujumbe, lengo lao ni nini? Umenielewa? Hata uamuzi wao wa kuleta ule kocha si sahihi. Kocha, mimi nikwambia ule kocha hafai kufundisha Simba. Malengo ya Simba ukizingatia na ukubwa wa Simba. Umeelewa? Huwezi kusema ule kocha bora. Kwa mimi binafsi niwaambie tu viongozi wangu. Niwaambie viongozi wangu wajitathmini. Hapa mimi ndo napoelewa wanapoitwa kwamba wana afya ya akili. Umeelewa? Mimi naungana na wale ambao kwa sababu gani kila siku wanatuonyesha vitu vipya. Wanatuonyesha mambo ambayo ya kufikirisha kwa kweli.
Shukrani sana pa.
Asante.